Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Takwimu zinazo hapa mezani ni mzuri, zinaonyesha tunaleta hela nyingi za kutosha na kwamba wananchi leo wanataka kujua serikali yao. Serikali hii imeamua kuwatumikia wananchi, iwe ni serikali kuu, hata hiyo serikali za mitaa zilizo kwenye halmashauri zenu. Kwenye elimu tunaleta fedha nyingi tu, na ni kama nilivyosema, wakuu wa idara, nendeni kwenye vyombo vya habari. Unawezekana pia hata watu wa jiji hawajui kwamba serikali inaleta hapa bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya huduma mbalimbali za sekondari, sio ujenzi, huduma tu za wakuu wa shule na walimu wao kwenye maeneo yao, bilioni 1 na milioni 600, na shule za msingi milioni 625. Kwa ujumla katika mkoa tunaleta bilioni 6 na milioni 900 kwa primary, na kwenye sekondari bilioni 6 na milioni 500 plus kwa ajili ya sekondari. Na ndio kwa tulisema hakuna michango inayotakiwa kutolewa na mtu ile ile mingine ya hovyo hovyo. Tuna michango ya hovyo ambayo ndio haitakiwi. Hii michango yenye tija hiyo mkishaamua endeleeni, na anayetoa tamko la mchango huo ni mkuu wa wilaya pekee. Wengine huko msitamke chochote. Kama ni mchango muhimu unahitajika kwenye eneo hilo, wananchi mmeona mtaka kujenga darasa lenu, mmesema bwana tuchangiane hapa, sasa nani atapeleka taarifa? Mkishaamua mwite mkuu wa wilaya, yeye ndio atamke, jamani, tumeshakubaliana hapa tuchangie shilingi kadhaa kadhaa, mchango huu, na fedha ikikusanywa lazima iratibiwe vizuri. Mtamkaji wa michango huko ni mkuu wa wilaya, mwingine yoyote haruhusiwi. Serikali inaleta hizi fedha. Tumeleta za majengo mkoa huu kwa sekondari tumeleta bilioni 4 na milioni 700. Shule za msingi tumeleta bilioni 2 na milioni 200. Lazima wananchi wajue, muambie, ndio wajibu wenu. Kwenye afya tumeleta bilioni 5 na milioni 900. Tumejenga hospitali za wilaya tatu kubwa, Tanga, Muheza na Korogwe. Watu wajue. Semeni wakuu wa idara, waambieni wananchi kwenye maeneo yetu. Sekta ya afya, nimesoma vituo vya afya vya jiji hapa, lakini kwa ujumla kwenye mkoa huu tumeleta fedha bilioni 8. Bilioni 8 kwa ajili ya afya tu. Hayo ni majengo, sijasema madawa. Dawa kwa mwezi, kwa mwaka sasa rais wetu ameongeza fedha kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Waambieni wananchi, kazi hiyo ni yetu sisi watumishi wa serikali. Tumeelewana jamani? Twende tukawaambia wananchi. Kwenye maji huku ndio sasa tumeweka vitu vingi sana. Tanga jiji tuliongezea fedha, na mamlaka ya maji yetu tumeletea kama bilioni 3 kwa ajili ya miradi ya maji. Hapa mjini hapa kuna mradi mmoja haujaenda vizuri. Mkurugenzi, kuna mradi wa maji unaotekelezwa na mkandarasi anaitwa Abei Company. Mkurugenzi wa jiji, huo upo wa kutoka mwaka 2013 mpaka leo hujakamilika. Ni kweli eh?
Mheshimiwa, ni kweli Mheshimiwa Waziri MKuu.
Huo mradi upo eh?
Upo ndio.
Wa thamani ya bilioni 2.412
Ndio Mheshimiwa Waziri MKuu.
kutoka mwaka 2013.
Kweli kwamba huu mradi upo na yule mkandarasi ambaye alikuwa amepewa ile kazi alishindwa na tulimfukuza kazi ya kuendelea kutekeleza ule mradi, na sasa hivi ule mradi umekabidhiwa Tanga UWASA ili waweze kuendelea kutekeleza.
Au RUWASA amechukua kuanzia lini?
Wana tangu mwezi wa
Mwezi gani? UWASA upo? UWASA, mkurugenzi wa UWASA upo? Njoo hapa. Njoo tu huku mbele huku. Huu mradi wa siku nyingi wanajiji wanausubiri kwa muda mrefu. Na huyu mtu alishalipwa zaidi ya bilioni 1 kati ya bilioni 2. UWASA umechukua mradi lini?
Tumekabidhiwa mwisho wa mwaka uliopita. Kwa hiyo tuna na sababu ushavunjwa mkataba
Na wewe uliopokea ukiwa umeshakamilishwa kwa asilimia ngapi?
karibu 50%.
Asilimia 50.
Ndio.
Mlimdai dai zile za kisheria ambazo si wao tunamdai mtu aliyeshindwa mradi wetu.
Walikamilishana na mkurugenzi wa jiji, si walitukabidhi wakiwa washamalizana yeye.
Walimalizana wao.
Kwa hiyo sisi tumeomba nani Wizara ya Maji tuendelee tupate mkandarasi mpya amalizie hiyo kazi.
Kwa hiyo mpaka leo bado hamjakabidhiwa.
Bado hatuja nani.
Kinachosubiriwa ni nini?
Tuko katika hatua za manunuzi tu za kawaida.
Wewe huko hapa Tanga, wewe si unajua kama kuna naibu waziri wa maji huko?
Ndio. Ndio.
Ulishamwambia haya?
Anafahamu.
Anajua.
Ndio.
Na Mheshimiwa Waziri ndio anataka kutuambia maneno. Sasa unajua ukikaa high table inakuwa ngumu kuulizana maswali mazito.
Tanga oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakushukuru sana, lakini kikubwa, moja ya changamoto kubwa sana ya wizara yetu ya maji ilikuwa muundo. Tunashukuru sana ametupa mamlaka ya kuanzisha RUWASA. Tumebainisha miradi 153 ukiwemo mradi huu wa Mabokweni pamoja na Chongoleani, na ndio maana tumewapa Tanga RUWASA waweze kutekeleza mara moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikazo, na ndio maana tunawaambia wataalamu wote pamoja na wakandarasi, vipo vya kuchezea, unaweza ukachezea kidevu au kitambi chako ukishakula, lakini yoyote ambaye atakachezea fedha za miradi ya maji tutamshughulikia vilivyo. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Watu wa pwani kwa methali bwana. Yaani bora uchezee kidevu kwa sababu kiko hapo hapo kuliko kuchezea Wizara ya Maji. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo UWASA, hakikisheni mradi huu unakamilika. Huu ni wa muda mrefu. Watanzania huku wanajiji hawa hatuelewi. Fedha ipo, tumelipa, mtu atekelezi, wala kutakiwa kumfukuza mwaka jana. Utakuwa mfukuze ulipoingia madarakani 2016 ile ile. Kwa hiyo UWASA simamieni. Na mkurugenzi, ukiona mkandarasi uliyempa kazi na umemlipa hatekelezi, ondoa. Haya sasa mkurugenzi. Kwa hiyo tunataka haya yakamilike kwa sababu tunahitaji watu wapate huduma. Ndugu wananchi, ndugu watumishi, nimezoea kukaa na wananchi. Ndugu watumishi wa umma wenzangu, endeleeni kuratibu mahitaji ya wananchi kwenye maeneo yenu. Tunavyo vikundi vingi, wako akina mama, wako vijana wenye mahitaji maalum, hao lazima muwatambue kwenye halmashauri zenu na hakikisheni mnawahudumia. Vijana wahudumiwe. Huduma ipi? Ni pale ambapo wanajishughulisha, wana mwelekeo wa kwenda mahali kwenye mafanikio, na nyie mna support. Wapangeni mipango mbalimbali. Hizo idara zote tunazo, idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, zote hizo zifanye kazi yake. Hata ile fedha tuliotenga kwenye serikali ya uwezeshaji kwa makundi haya, vijana, wanawake na walemavu, zitoke. Mwanzo zilikuwa zinatoka mtu anapotamani kutoa. Leo ni sheria, huna nafasi ya kuacha kupeleka. Pelekeni hizo fedha. Na Chama cha Mapinduzi tufuatilie sana fedha hizi za makundi, hizi za uwezeshaji. Tunahitaji watu wawezeshwe kupata mitaji mbalimbali. Halmashauri zimepewa maelekezo kisheria, lazima watoe 10%, 4 wanawake, 4 vijana, 2 wenye mahitaji maalum. Kila halmashauri lazima. Leo hii mwezi wa tatu mjiridhishe, kutoka mwezi Juni mpaka Disemba fedha hizo zimeshaenda kwa wananchi, na msisite kuhoji, ndio jukumu letu kama chama. Kwa hiyo halmashauri jiridhisheni kuwa haya yanafanyika. Najua leo na ratiba ndefu na kwamba Kinga takwenda mwenyewe pia huko. Nataka nizungumze mengine ambayo tunapaswa kama watumishi. Swala la ulinzi wa usalama muhimu sana. Ni kweli kwamba swala la ulinzi wa usalama ni la wananchi wote, lakini sisi kama watumishi wa serikali lazima tuwe mstari wa mbele. Tutoe elimu, lakini pia tusaidie kusimamia, tuwaunge mkono wananchi. Mkoa wa Tanga huko mpakani, tunajua tuko na nchi salama ya Kenya. Kenya tuna mashaka, ni nchi salama, lakini ni rahisi wale wengine wanatoka huko wakapitia Kenya wakaja hapa. Na tumeshakamata makundi mengi. Juzi hapa tumekamata wa Ethiopia 42 wamepita kwenye mpaka huo huo. Tuwahamasishe wananchi kutambua makundi yasiyo rasmi.
Tuwahamasishe wananchi kutambua Watanzania wenzetu wasiokuwa na nia njema wanaobeba wahalifu kuwaingiza nchini, na elimu iendelee kutolewa hasa kwa wilaya za pembezoni pale mipakani, Mkinga na wilaya nyingine huko kama Same na wilaya nyingine za mikoa mingine. Watu wanaotamani kuingia nchini ni wengi kwa sababu ya utulivu wetu na amani iliyopo nchini, lakini sio wote wazuri wanaokuja hapa nchini. Na sisi tumeweka utaratibu wanaotaka kuingia hapa nchini, anayetaka kuja hapa nchini atuambie yeye ni nani, anatoka wapi, anakuja kufanya nini, na atakaa kwa muda gani, na amekuja na nini. Wengine wanakuja na silaha, hawa haturuhusu. Hatuzuii mtu atoke Mombasa kuja hapa aje apumzike tu, akae tu wiki, lakini lazima tujiridhishe huyu anayetaka kuja kukaa hapa wiki yuko salama. Tunawajibika, ujirani huu tuimarishe, tena ni ile nchi za Afrika Mashariki, lakini kila anayekuja lazima tujiridhishe swala la usalama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.